Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nzuri ya kisasa kabisa kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Nyumba yetu ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, ambapo kati ya hivyo chumba kimoja ni master bedroom, lakini na vyumba vingine viwili ni single bedroom. Nyumba yetu ni nzuri na ya kisasa pia yenye nafasi za kutosha, lakini pia ni nyumba yenye capacity kubwa, kwa maana ni nyumba ya familia na vyumba vyake pia ni vikubwa na vyenye nafasi ya kutosha kabisa. Kwa hiyo unaweza kutizama ni namna gani ambavyo tumeweza kuidesign kwa muonekano wa 3D, kwa muonekano wa nje, lakini pia na muonekano wa ndani pia, ambapo naenda kukuonyesha hivi karibuni. Ramani yetu hii ina sebule kubwa ya kutosha, jiko, dining pamoja na vyumba vyake vitatu. Lakini pia upana wa jengo hili ni mita 12.6 na urefu wa mita 13.9. Upana wa kiwanja chenye mita 15 na urefu wa kiwanja chenye mita 17 inatosha kabisa kujenga jengo hili na likafit bila shida yoyote ile pale. Ramani yetu ndo kama unavyoweza kuiona hapo. Ramani yetu ni nzuri ya kisasa kabisa na yenye mvuto wa aina yake. Nafikiri utakuja kunielewa zaidi pale ambapo utahusianisha picha za muonekano wa 3D ambazo zitakuja kuonekana hapo mbele, picha za muonekano wa kawaida, muonekano wa jengo halisi. Unaweza kunielewa zaidi endapo ukihusianisha picha hizo pamoja na ramani hii ambayo ninakuelezea sasa hivi. Lakini pia naomba nikukumbushe usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii, ambapo huko tunatumia Makazi Mpanda. Unapoenda kwenye mtandao wote ule wa kijamii unaweza ukasearch neno Makazi Mpanda, basi unatupata kirahisi sana. Tunapatikana mitandao yote ya kijamii. Unapozungumzia mitandao ya kijamii inamaanisha kwamba sehemu yoyote ile ambayo wewe unaweza ukaenda na kupata taarifa za namna yoyote ile pale, basi na sisi tupo huko. Unaweza ukatusearch na ukatupata, ukaweza kutizama content zetu, ukatizama kazi zetu. Pengine tunaweza usivutiwe na moja ukaja ukavutiwa na nyingine, kwa sababu tunapost kazi nyingi karibu kila siku tunaweka kazi 4. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo tunafanya kazi kwa bidii, lakini pia tunahakikisha kwamba tunaifikia ile ndoto yako ya kuwa na nyumba ambayo wewe pengine ulitamani kuimiliki au kuijenga. Naomba nirudi katika ramani yetu hii. Kama ambavyo ninaweza kukueleza, ramani yetu ina upana wa mita 12.6 na urefu wa 13.9 mita. Lakini pia ramani yetu ina jumla ya vyumba vitatu vya kulala, chumba kimoja ni self bedroom na vyumba viwili ni single bedroom. Tuna sebule kubwa ya kutosha, dining, jiko pamoja na choo cha public. Hizi ni picha za muonekano wa 3D kama ambavyo unaweza kuziona. Hapo mbele nitakuja na ramani pia niweze kukuelezea namna gani jengo hili limedizainiwa kwa upande wa ndani na capacity ya jengo ipoje kwa ujumla. Lakini pia jengo hili linajilinda kwa namna ipi, kwa sababu nimekuwa nikizungumza kila siku kwamba unapokuwa umedesign ramani huwa tunazingatia pia na usalama wa wahusika wanaoishi ndani ya jengo hili, kwa sababu sio kila anayeingia katika nyumba yako basi ana nia njema na wewe unaishi katika nyumba hiyo. Hapa tunaweza kutizama moja kwa moja mtu ambaye ataingia sebuleni katika sitting room yetu akitokea kwenye front porch au front veranda, ataingia sebuleni na moja kwa moja macho yake atampeleka dining. Kumbuka dining ni sehemu ya sebule, kwa hiyo hata mgeni pia anaruhusiwa kupaona dining, anaruhusiwa kwenda dining kwa sababu una uwezo wa kumkaribisha chakula akapata chakula. Kwa hiyo ni sehemu ambako ni sehemu ya wazi kutokea sebuleni. Kwa hiyo mtu yote sebuleni lazima aweze kupaona dining. Lakini mtu anaenda dining pia ana uwezo wa kuona jikoni. Ana uwezo wa kupaona jikoni. Kitu ambacho hakitakiwi ni mtu aweze kuona vyumba vimepangiliwa kwa namna gani katika jengo. Hivyo tumeweza kulizingatia sana. Unavyoona vyumba vyetu single viwili vimetengenezewa corridor yake ya kipekee ambayo mtu yoyote hawezi akajua vyumba hivi viko upande gani au ni kwa matumizi gani na upande huu kuna nini na nini. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Lakini pia chumba chetu cha master nacho kimetengenezewa corridor yake kama ambavyo unaweza kuona. Hizi ni picha za muonekano wa 3D. Pia naendelea kukuhusianisha picha hizi na muonekano wa 3D pamoja na ramani yetu ya chini ili uweze kuelewa zaidi, kwa sababu natamani baada ya video hii huo umeweza kupata uelewa wa namna gani ramani hii tumeitengeneza. Ramani hii ni nzuri na ya kuvutia ya aina yake kama ambavyo unaweza kuona katika picha hizi za muonekano huu angavu kabisa. Jengo letu ni slim nzuri, rangi nzuri, lakini pia rangi hii unaweza ukipata sehemu yoyote ile pale, iwe ni kijijini ama mjini, rangi hii inapatikana vizuri kabisa.
Kwa hiyo unaweza kuona hapa kwenye master bedroom yetu nao pia kuna corridor ambayo itamzuia mtu ambaye anaelekea dining atakapopata wasaa kutazama upande huu, basi asiweze kujua vyumba vimepangiliwa vipi. Lakini pia hata mtu atakayepata wasaa kwenda chooni asiweze kujua master iko wapi na vyumba vingine single single viko wapi. Hii ni muhimu sana kwa sababu sio kila anayeingia katika nyumba yako ana nia njema na wewe. Nimekuwa nikilizungumza hili, nimezungumza hili na nitazungumza hili kwa sababu ni vitu ambavyo ni vya msingi zaidi kuvizingatia katika kuandaa ramani zetu. Jengo letu hili lina veranda mbili, kwa maana veranda ya mbele na nyuma. Katika ramani yetu hapo tumeandika kitchen porch na front porch. Front porch ni ya mbele, porch ya upande wa mbele, na kitchen porch ni porch ya upande wa nyuma. Kwa maana hiyo mtu ana uwezo wa kuendesha shughuli zake akitokea jikoni na akaingia vyumbani bila shaka kabisa na bila kuonekana sebuleni. Kwa hiyo hii pia ni moja kati ya kuimarisha usalama katika jengo, kwa maana ya kwamba usumbufu pia unapungua. Huwezi ukawa sebuleni au upo dining, kwa maana mtu ambaye anatoka jikoni akitaka kuingia vyumbani mpaka apite huko, kwa hiyo kuna namna fulani atasababisha usumbufu. Naomba niendeleze kuonyesha picha za muonekano wa 3D katika kila engo, kila kona, ili uweze kunielewa zaidi, kwa sababu natamani kile ambacho nachokifikiria mimi na wewe pia uweze kukifikiria na kukitambua, kwa sababu lengo langu mimi ni kuhakikisha unafahamu au unaelewa kila engo, kila kona ya jengo letu hili. Jengo letu hili lina nini na nini na nini na kipi kipo katika jengo letu hili. Basi unapoelewa unanirahisishia kazi kweli kweli. Napokuwa natengeneza ramani zingine nahakikisha kwamba ramani niliyotoka basi maswali yanakuwa hakuna, na hata kama unakuwa umependezwa na ramani hii basi unakuwa umeelewa kwa ujumla, unakuwa hakuna vitu vingine ambavyo unakuwa bado haujavifahamu. Hizi ni picha za muonekano wa 3D. Pia tumetoka katika picha hii inaonyesha ubavu wa kushoto, ambapo nyuma yetu hapo kama unavyoona nguzo hizo ni upande wa nyuma wa jikoni, upande huu wa kulia ni upande wa mbele wa nyumba yetu hii. Kama ambavyo nimeweza kukuambia, nyumba yetu hii ni nzuri na ya kisasa kabisa yenye muonekano mzuri kama ambavyo unaweza kuiona hapo. Ni ya kisasa kwa kweli na ina mvuto wa aina yake. Rangi tulizozichagua ni rangi ambazo zinashabihiana, rangi ambazo zinapendezana. Kwa hiyo zinapokuwa ziko pamoja inakuwa zinaleta mvuto mzuri tu na muonekano mzuri. Vyumba vyetu kwa ujumla vina single bedroom na single bedroom zina upana wa mita 3.5 kwa urefu wa mita 3.5. Hii ni chumba ambacho kina capacity kubwa, una uwezo wa kuweka vitanda hata viwili katika chumba kimoja na nafasi ya kuweza kuishi watu wengi katika chumba kimoja. Kwa hiyo kama ni nyumba ya familia yako, wana uwezo wa kuishi watu zaidi ya watu wengi tu kwenye chumba kimoja, kwa sababu unaweza kuweka vitanda viwili na pia maisha yakaendelea. Master bedroom yetu ina mita 4 kwa mita 4, na kama ambavyo unaweza kuona, unajua kabisa mita 4 kwa mita 4 ni chumba cha aina gani. Kwa maana hiyo una uwezo wa kukaa ukaweka kitanda chako humo, hata ukaweka hata TV na makochi pia. Ni jambo ambalo linawezekana kabisa bila shaka ya aina yoyote ile pale. Nikukumbushe kabisa usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube, lakini pia kutufollow katika mitandao ya kijamii. Tunatumia Makazi Mpanda katika mtandao wote ule wa kijamii, iwe ni Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, Biscuit. Tunapatikana vizuri sana bila shaka ya aina yoyote. Tunapatikana huko na unaweza kutufollow huko ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka karibu kila siku. Tunatamani kuwa karibu na wewe katika kila sehemu ambako upo. Ulipo, tunahakikisha tunafika kwa kukufikishia kile kilicho chema au kile kilicho sahihi, ili kuhakikisha kwamba unamiliki nyumba ya ndoto yako na unajenga nyumba ile ambayo wewe ulitamani kuijenga karibu kila siku. Hizi ni muonekano wa picha pia za 3D ambazo zinaendeleza kumalizia pande zile ambazo wewe ulikuwa bado hujaziona. Huo ndio muonekano wa mbele wa ramani yetu hii. Kama ambavyo unaweza kuiona, ramani ni nzuri ya kisasa kabisa. Nikukumbushe pia YouTube tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Subscribe huko ili uweze kufikiwa na kazi nyingi ambazo tunaendelea kuziweka kila siku. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kufikiwa na notification ya kila kazi ambayo tunaendelea kuiweka katika mtandao huo. Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, mtandao mwingine wowote ule wa kijamii tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda. Namba yetu ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Namba hii inapatikana pia WhatsApp. Una uwezo wa, kama umeelewa ramani, umeipenda, unaweza uka screenshot ukatutumia kwenye namba hiyo. Tutakupa taarifa zake zaidi ambazo pengine utahitaji kuzifahamu, lakini pia hata bei ya ramani, kwa sababu bei za ramani zinatofautiana kulingana na ramani husika. Kwa hiyo usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekuwekea hapo chini, kuanzia Facebook, Instagram, Twitter, YouTube pia TikTok, Biscuit. Tunapatikana kwa jina la Makazi Mpanda.
Kwa hiyo nishukuru sana, lakini pia karibuni sana.